Maisha wanakuambia utavuna ulivyopanda. Sasa cha ajabu mimi kenye naonaga watu huwa wanaregretter na matunda bali ya kuregretter na mbegu. Ukipanda mbegu bora utavuna matunda bora. Hauwezi kupanda lengalenga uje kuvuna sombe. Hauwezi kupanda machungwa uje kuvuna avocat. So hauwezi kupanda ndimu uje kuvuna mapera. Peut-être wewe ulifanya greffage, lakini kama kufanya greffage ni vigumu. Donc tusikuwe na regretter na maaction yetu. Kila mtu ye peke ni responsable wa maisha yake. Tunakuwaga na juta kweli, lakini matukio ya mingi yanakuwaga nategemeana na mbegu tunapanda na vitendo tunapanda. Okay, that was the short message. Leo nitakula vyenye nilipanda. Unaona saki yote ya poivron hii inayala. Naambiaga bana, bulongo asema kibongo. Never, bulongo asema kibongo. Mtu anakuambia oh, mimi nilijaribu kulima sikupata kitu. Kwanza ulishaweka verbe kujaribu. Kweli unaenda kujaribia bulongo? Bulongo kwa inajaribia hiyo. Nenda kulima avec confidence. Uende kulima na espoir, wana mimi nalima nitavuna. Lakini usiende kusema oh, mimi nilijaribu kupanda, nilijaribu kulima sikufanyikiwa. Ulijaribu, au kuwa naenda kuwa au kuwa serious. So you have to be serious what you do in your life, right? Hapana kwenda kujaribu, hapana kwenda kujaribu. Maisha mtu ataweza kusema nilichukua risk. Hapana kusema mimi najaribu kwanza. Cela veut dire ilikuwa haikuwa hata yako plan B, ilikuwa yako kama plan F wala plan C. So lima, uchukue kulima kama vile kitu kingine, kama usichukue kulima kama vile kitu cha kawaida. Chukua kulima like a serious business, serious activity, serious passion. Lakini ukienda kujaribu nako kutakujaribu kweli. So nakuwa na regret sana mtu analia, oh, nilijaribu kulima, nilijaribu kulima sikupata kitu. Okay, kalia kujaribu, lakini wengine wakamata kazi yao serious. Napenda kulima, napenda pori, napenda udongo. Okay, merci.